Wadau mbalimbali wa sekta ya madini walioshiriki maonyesho ya tatu ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini yanayoendelea mkoani Geita Septemba 25, 2020 wametembelea mgodi wa Geita Gold Mining Limited GGML ili kujifunza na kujionea teknolojia katika sekta hiyo. Katika ziara hiyo, wadau wote walipatiwa semina elekezi ili kujua sheria na taratibu zilizopo katika mgodi huo, hususan katika eneo la usalama. Sheria inawataka kama kuna watu wanaokwenda kutembelea lazima wawape semina elekezi katika upande wa usalama, lakini wafanyakazi inakuwa ni mafunzo ya muda mrefu. Wao kwa upande wao ndio kipaumbele chao ili kila mmoja atoke akiwa salama. Eneo la GGML asilimia kubwa lipo ndani ya msitu wa hifadhi, hivyo mgodi unahakikisha wanyama wanaoishi katika msitu huo wanakuwa salama na pia wanaheshimu utu wa kila mmoja na kujali changamoto na sio kabila wala rangi. GGML ambayo ina makao makuu ya Afrika Kusini ndiyo kampuni ya tatu duniani inayozalisha madini ya dhahabu. Imeelezwa kuwa madini ya dhahabu yaliyogunduliwa Geita mwaka 1856, lakini utafiti ulianza mwaka 1936 wakazalisha mpaka 1966. Baada ya hapo mgodi ukafungwa mpaka mwaka 1994 ambapo utafiti ukaanza kwa mara nyingine na kampuni ya Smax ili kujiridhisha, ambapo mwaka 1999 utafiti ukawa umekamilika. Inasemekana kuwa mwaka 2000 uzalishaji ulianza katika mgodi GGML, ambapo mpaka sasa mgodi huo unaongoza kwa uzalishaji wa dhahabu Afrika Mashariki. Kuanzia mwaka 2000 hadi 2017 wakia milioni 8.7 za dhahabu zilizalishwa. Wamesema wanajivunia kuwa wachimbaji wakubwa wa maendeleo nchini Tanzania, ambapo pia mgodi huo una wafanyakazi zaidi ya 3,500.